Dar es Salaam.
Waandishi wa habari nchini wametakiwa kuwa mstari wa mbele katika kuitetea na kulinda amani ya taifa katika kipindi hiki cha uchaguzi mkuu. Hayo yamebainishwa na mkurugenzi wa idara ya habari Maelezo, Asa Mwambene, alipokutana na waandishi wa habari wa Tanzania na wa kimataifa wakati wa kupeana misingi na taratibu za kuandika habari katika uchaguzi mkuu. Hii hapa ni taarifa yake McDonald Molel.
Mkurugenzi wa idara ya habari Maelezo, Asa Mwambene, ametoa kauli hiyo kutokana na aina ya uandishi wa habari kwa baadhi ya waandishi ambao wamekuwa wakiandika habari za uchochezi unaoweza kusababisha uvunjifu wa amani.
Sio swala la siri, mnafahamu machafuko yaliyotokea Rwanda. Mnafahamu miongoni mwa watu walioshtakiwa ICC kwa wenzetu pale jirani Kenya, kulikuwa na waandishi wa habari kwa sababu walitumia fursa yao wakatoka nje ya mstari. Mimi nina uhakika kabisa kwamba zile basic principles ambazo tumejifunza za uandishi wa habari, ukizifuata miiko ya taaluma na fani ya uandishi wa habari, you will be on the line.
Nao baadhi ya waandishi wa habari wametoa maoni yao wakiangazia kalamu zao katika kuilinda amani ya Tanzania kabla na baada ya uchaguzi mkuu Oktoba 25 mwaka huu.
Lakini kubwa zaidi ni kwamba tunahitaji kutoa taarifa za kweli ili kuepusha ile hali ya kuipotosha jamii.
Kila taaluma ina misingi yake, misingi ambayo tunapaswa kusimamia. Kadhalika hata katika taaluma ya uandishi wa habari kuna misingi yetu ambayo tunapaswa kusimamia.
Kanuni za uandishi wa habari zinatakiwa, unapopata taarifa lazima upate kwa vyanzo kwanza ambavyo ni vya kuaminika, yaani vyanzo ambavyo ndivyo vyenye mamlaka ya kuzungumzia hiyo jambo, kwa sababu katika ulimwengu wa sasa hivi, hasa ukiangalia kuna mambo ya utandawazi, kila mtu anazungumza chake.
Nini wajibu wa mwandishi wa habari? Hapo ndipo waandishi sasa wanapotakiwa kuegemea zaidi kwenye wajibu na misingi ile ya uandishi wa habari.
Kwa mujibu wa mkurugenzi wa idara ya habari Maelezo, Asa Mwambene, amewataka wanahabari wote nchini kuwa walinzi wa watu watakaotaka kuihujumu amani ya taifa letu. McDonald Molel, Star TV, Dar es Salaam.